Wife, hebu usipakue kwanza chakula, nataka niende nikaangalie pale kama wanaonesha kombe la dunia hapo.
Wewe, nilisikia kombe la dunia limeshaisha jamani.
Hivi nimesema kombe la dunia?
Kumekucha, kumekucha.
Nani? Jamaa, naenda kudaka vocha one time hapa nageuka, sawa?
Sasa hapa nimemtoroka wife, sawa? Nije nikupe kizawadi tu hichi. Unajua rangi yako pendwa ni black. Kuna ka t-shirt yaka, sawa? Yaka utajaribu. Kuna raba hizi, sawa? Na huu mfuko utatumia, sio mfuko sasa, ni begi hili.
Asante.
Haya. Ah.
God have mercy upon us.
Sasa mimi nikuache.
Aya, sawa.
Really, nigga? What do you mean by that?
Sasa ni mzigo naenda na wapi? Mume wangu ataniua kwa nyumbani. Sasa. Halo.
You go dey trust woman, Eve.
Na mzigo wako hapa.
Hold up. Wait a minute.
Aya, sawa. Aya, poa.
Bwana, visurprise vyako usiku usiku. Waporini tuking'atwa na nyoka.
Hatuwezi ng'atwa. Unajua nimenunua hii zawadi lakini nikasema we nina kihemhem, nikaona kufikia leo leo. Kwa hiyo ndio hii ya hapa. Siwezi kulala nayo.
Bwana, asante. Surprise za usiku hizi. Ah, bwana, asante muda wenyewe.
Natumai utaipenda leo. Sasa ngoja niwahi, sijui tena usiku.
Wai, wai.
Bye.
Sasa hivi niseme nampelekea mke wangu zawadi usiku huu, kuna maduka yaliyopo wazi, taonekana chizi au zezeta.
Kesi ishakuwa ngumu.
Nitajua kumpa.
Kwa unakuja kwangu sasa hivi, unajua mume wangu yuko ndani jamani.
Nakuwa na surprise, nisingeweza kulala.
You got to trust man.
Penzi ndio ananichanganya mtu bwana na wewe.
Wewe.
Kwisha wewe.
Nachoka.
Sasa huyu baba naenda kumwambia nini huko ndani? Na nimemwaga natoka nje kuangalia kitu. Nikirudi na huu mzigo hapa nikisuza nikirudi ndani kuna nini?
God have mercy upon us.
Ushangaa umeletewa hela na ujui. Sasa kumbe vile vitu vya kiume kabisa. Ngoja nifanye maarifa, tumia akili zangu.
Wewe acha usituharibie mudi, wazungu wanakwambia hela we.
No, chokocha kuangalia TV. Sasa nimekuja hapa na surprise yako mume wangu, na siku sijakununulia zawadi. Aha. Sio nifungue mimi. Nifungue wewe. Maana yaani na imani utaipenda. Mkiwa anapokupenda, yaani hujaniambia nimekununulia zawadi, na najua kitu unachokipenda mume wangu.
Watu wa bangi mko?
Unaona vitu hivi? Tena hili ukivaa, nataka ulivae kesho asubuhi. Umeona? Hichi kinavyokukaa. Cheki.
Ninashindwa kuelewa.
Cheki inavyokufiti.
Ninashindwa kuelewa.
Aha.
Who be this one?
Vitu Vipi, hujaipenda?
Kucheka kwa uchungu.
Sasa wewe kucheka kwa uchungu na zawadi zangu vinaingilianaje? Wewe wacha kunichanganya. Acha kunichanganya mangu, usinichanganye kabisa. Yaani unapewa kitu kwa hela ya mwanamke, tena mke wako. Eh? Na sidhani kama hiyo nilikuomba. Alafu bado mimi nakupa zawadi uongee chochote, unacheka kama hivyo eh?
Unasikia? Nani? Nani? Peleka ndani pale. Alafu nani mke wangu? Tujifunze kutulia.
Wanawake weusi wa Tanzania, mademu weusi, jamani, kwa nini mnajichubua? Mnamkosoa Mungu? Mbona wanaume weusi si tumekaza, nyinyi mnashinda nini kukaza? Kwa nini mna cash out rangi yenu? You care about your skin care, but your skin care doesn't care. Yani defensive organism hakuna. Yani kwenye crucial moment nyinyi mnatuangusha. We mwanamke mweusi, nani kakwambia we mbaya? Nani, kuna katika rangi zote duniani zilizopo, rangi nyeusi ipo inahesabika. We kwa nini uitaki? Alafu mbaya zaidi utakuta kuna mdada mweusi kaolewa na mzungu. Mzungu akirudi kwao tu yeye anajichubua. Ye mbona kawaona weupe kule, tena weupe original kabisa. Lakini hajaoa, hajazaa nao, kaja kuzaa na wewe. Wewe tena unataka kufanana tena na mzungu tena. Jamani, tuheshimu rangi yetu basi, tumuogope Mungu eh. Ukideti na mdada mweusi, ukienda chumbani kwake kwenye dressing table, ana vipodozi kutoka Kurasini mpaka Kibaha, vyote vya nini? Usiku anajipaka sijui manjano yale, anakuwa kama mtoto wa kobe. Kuna marangi rangi anajipaka usiku kabla ya kulala, anakuwa kama bundi. Acheni hivyo vitu. Mademu weupe, big up. Hamna mambo mengi nyinyi. Nyinyi hata mafuta ya vitumbua mnapaka mnaondoka. Demu mweupe hata asiposuka mzuri, akinyoa mzuri. Yaani we mweusi sasa unavyojifanya, unaweka kope, unaoka kama kinyago. Unakuja unaweka lipstick, unaoka kama mtoto wa kima. Ukija sasa wigi kama baniani aliyekosa kwao. Please, please. Alafu sasa Mungu mkubwa sana. Mtu mweusi ukijichubua kuna sehemu zinasema hapa hapana. Hapa lazima nikufunge hata ukitumia VAR. Kwenye viwiko vya mikono haikubali hata kidogo. Ukichubua ujichubuavyo, viwiko vya mikono vinakukatalia, vinakutolea macho hivi, vinakwambia niache. Vifundo vya miguu vinakwambia niache.